Unajua ni vijana, tunashukuru kwanza tuna baraka zote za familia na tunapenda tufanye kitu kizuri. Tuna set goals. Kwa mfano kama kitu kama hichi, isingekuwa ni rahisi tukimbilie kufunga ndoa kabla ya kuweka vitu sawa. Inshallah mwakani Mungu akijalia tutafunga ndoa, lakini tutataja mwezi na tarehe lini, lakini mwakani, mwaka huwezi kupita mwaka. Mwaka huu utakuwa na vitu vingi sana, lakini kuhusu swala la ndoa litoeni kwa mwaka huu. Lakini vitu vingi ambavyo vinahusiana na mimi na mchumba wangu vitakuwa vingi kwa mwaka huu. Lakini la ndoa to expect mwakani. Oh yeah. Ni biashara ambayo nimeifanyia utafiti kwa muda mrefu sana na ni kitu ambacho napenda. Napenda kuona watu wakipendeza, napenda mtu akisherehekea. Yaani unajua kwa mfano harusi unajua iko siku moja eh. Kwa mfano kama harusi ya dadangu ilikuwa bado sijafungua hapa, lakini ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11 kama sikosei. Lakini yani nilivyo play part kubwa ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa ni kama vile nilikuwa nimeshafungua ofisi. Kwa hiyo napenda kuona watu wamependeza, napenda hivyo. Yeah. Kubwa sana, kubwa mno, ndio maana nikamweka hata kwenye shukrani, ni kwa sababu sometimes nakata tamaa. Unajua sometimes unaenda kwenye show unaweza ukawa umepata milioni 20, milioni ngapi, afu una vitu vingi. Lakini yeye anaweza kukazania achana na hicho kina umuhimu, focus kwenye Nandy Bridal, focus kwenye pale, yani focus pale. Yani alikuwa ni mtu ambaye anaweza yani na yeye mwenyewe amekuwa sasa ni mtu ambaye anajua page zote za mambo ya fashion. Yani akiona kitu ananitumia DM, hii fanya hivi fanya hivi. Ame play part kubwa sana, namshukuru sana.
By the way hatujamuona hapa, sio?
Yeah, ameenda kushoot video lakini usiku atakuwepo na marafiki zake. Ni mtu ambaye ananiombea sana sana sana. Ni kwanza alivyoingia tu hapa, maombi yaliyofanyika huko juu sio ya mchezo. Mpaka marafiki zangu akasema, "Hey, jamani uwepo." Basi ndio hivyo, nampenda sana mamangu. Yaani mamangu mimi sometimes tunagombana sana kwa sababu mimi ni mpole, mamangu kidogo yuko, mimi kidogo mpole kama babangu, afu yeye kidogo yuko harsh. Kwa hiyo ananipush kwa ubaya, ananipush kama mama. Sasa na mimi kidogo niko little bit slow. Naona kama ananisumbua, unajua kwa watoto eh. Lakini ni mtu ambaye anajua ananipenda sana na anapenda maendeleo yangu. Yeah. Ongea uongo. Niko katikati. Lakini na mimi ni mmoja wapo watu ambao tutakuwa tunaendelea kutrainiwa kwa sababu licha tu eti wewe ulisikia wapi? Umeona? Kwa hiyo naamini miezi miwili mbele nitawa surprise, iko siku tu nitatoa video mtaona nimemremba bibi harusi mwenye na naenda kwenye harusi. Kwa sababu kama nimeweza kulearn vitu tofauti, kwa nini nishindwe hicho? Yeah.
Mimi nina swali nataka kuuliza kitu hapo. Nimepanda juu huku nimekutana na mavazi tofauti ya harusi. Ulishawahi kufikiria kutengeneza mavazi rasmi ya harusi kupitia vitenge?
Wewe ulisikia wapi?
Tumekuwa tukiona Nigeria wakivaa vitu kama hivyo. Sasa wewe ushawahi kuona
Kwa sababu ile ni asili yao, ile ni tradition yao, na wanakuaga ile nguo ya vitenge ni kimila kwanza, alafu ndo wanaenda kwenye magauni ya harusi. Yani ni lazima mtu avae gauni la harusi. Sasa turudi kwenye Nandy Bridal. Sisi tuna session ambayo kwenye kitchen party Mchaga atakuwa na nguo zake za Kichaga, Muhaya atakuwa na nguo zake za Kihaya. Unajua watu wengi wanashona vitenge wanawaiga wa Nigeria, lakini Nandy Bridal nataka kurudisha kwamba wewe ni Mchaga. Kama mnafunga rubega utaingia na rubega, lakini inaitwa nakshi nakshi nakshi. Maneno ndio maana designing.
hapo kwenye nyongeza hapo? Mtu akitaka kuja kupata nguo mahususi kwa ajili ya harusi, kiwango cha chini kabisa kwa sisi wenye hali za kimaskini.
Wajue tu yani wajue, siwezi kusema price kwa sababu haitakuwa ni sawa, lakini wajue kabisa ni very affordable. Nakwambia na hii stock yangu itakuwa inakaa siku mbili. Kwa sababu natamani, unajua harusi ni siku moja na kila mtu anataka kitu kizuri. Sitokubali nitoe kazi mbaya nje na pia sitokubali kumwacha mteja. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tutafanya kazi.
Okay, Nandy, mimi
Vitu za maisha ambazo zinatokea kwa kila mtu ni inaonekana kwangu kwa sababu tu ni celebrity na watu wana focus kwenye hilo, lakini kikubwa mimi nachoweza kusema tu watu tufanye kazi. Kiukweli tuna umri mdogo, alafu sasa hivi maisha yameshabadilika eh. Hamna kwamba wewe ni mdogo au wewe ni hivi. Yaani unatakiwa ufanye kazi. Tufanye kazi, tushirikiane, hicho ndo kikubwa. Hayo mambo mengine ni chachu tu za umeelewa, kutafuta ugali na vitu kama hivyo. Lakini kwa mimi binafsi hivyo vitu ambavyo labda mtu anafikiria kuchafuliwa, mimi siamini kwenye kuchafuliwa. Naamini kwenye brand yangu vile ambavyo naijenga na ule mziki naopeleka kwa mashabiki zangu. Yoyote yule atakayetokea au chochote kile kitakachotokea ambacho naona kabisa hakiingii katika ile cycle yangu, siwezi kukipa hiyo time. Lakini ninachosema tu vijana wenzangu kwa ujumla, tujifunze, Kupitia wengine. Mimi na wengi sana ambao najifunza kupitia kwao, wengi na wacheck private au umeniinspire kwenye kitu fulani. Tujifunze kuwa inspired na tujifunze kufanya kazi.
Okay, mimi nakuombea Mungu akufundishe kunyamaza daima.
Asante.